بسم الله الرحمن الرحيم. قناة الهلالي تقدم لكم تسجيلا لمحاضرة في بيان حقيقة جماعة التبليغ التي ألقاها أستاذنا الفاضل أبو خولة مبوانا عبدي الباجوني حفظه الله تعالى.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya utangulizi kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tupo katika msikiti huu wa Sua. Una jina gani msikiti wa Sua? Masjid Khalid ibn Walid. Ikiwa ni siku ya mwisho kwa ratiba yetu ya semina hii, na kwa ratiba yangu mimi nina muhadhara. Nimekuwa na mada ambayo naiendeleza au ina silsila, tukizungumza kuhusiana na jamaatu tablighi, jamaatu tablighi wa da'wa, kundi la matablighi. Tumeanza kuzungumza usiku wa Sabti katika Masjidi Sultan kuhusiana na hakika ya hili kundi. Tukaanza utangulizi kwa kusema kuwa tumeamua kulizungumza kundi hili la matablighi katika mihadhara ambayo tunaifanya katika mji huu wa Morogoro, tabaan kwa semina ambazo zinafanyika katika chuo hichi cha Sokoine. Tumeamua hivyo kwa sababu ya ghurur ambayo imewapata watu wengi. Watu wengi wameghurika na kundi la matablighi kwa sababu ya ile dhahiri yake. Dhahiri yake ukiwaona matablighi, dhahiri yao inaonekana kama vile ni kheri, ni kundi la da'wa, kundi la islahi, na safiri miji mbalimbali kutoka msikiti huu mpaka msikiti mwingine. Kwa sababu ya dhahiri hii watu wengi wakaghurika, na sasa wana program pia za ma university. Niliwahi siku moja kuswali msikiti wa Manyema, nikaona vijana wa chuo kikuu cha Dar es Salaam nao wana kundi la kitablighi.
Sasa tukaona hatari hii kama vile makundi mengine yanavyotanabahishwa, tuna haja ya kuwatanabahisha Waislamu na kundi hili. Na mimi uslubu ambao nimeutumia katika mada hii si kuzungumza maneno ya wanawachuoni wa ahli sunna, hapana. Nadhani tokea mwanzo mada yangu nimekuwa nikinukuu maneno ya waasisi wa hili kundi ili kuijua hakika ilivyo, kujua ukweli hasa wa hili kundi, asili yake, alolianzisha, na hii misingi yake na dhawabiti zake kweli zimeafikiana na alkitabu wa sunna, ni kundi la haki. Je, yafaa mtu kutoka na kundi hili au kujinasibisha nalo? Hayo ndio ambayo tumeanza kuyazungumzia katika mihadhara yetu hii. Na siku ya mwanzo nilitaja baadhi ya watu muhimu kama vile ndiyo mihimili ya kundi hili, kwa maana ndiyo mashehe wao na ndiyo waasisi wa hii fikra na hili kundi. Tulimtaja muasisi mwenyewe hasa ni Muhammad Ilyasa, Muhammad Ilyas ibn Muhammad Ismail Al-Kandahlawi. Tumesema amezaliwa mwaka 1303 Hijria, mwaka 1303, 1303 Hijria. Leo tupo mwaka 1442. Lakini tulimtaja pia mtu mwingine muhimu, nadhani mada ya jana ipo zinarushwa, mtasikiliza. Tuna haja kukariri mambo haya kwa mara, mara kwa mara. Mwingine ni Muhammad ibn Yahya, Muhammad ibn Yahya ibn Ismail au ibn Muhammad Ismail, ambaye huyu na Muhammad Ilyasa ni baba mmoja mama mmoja. Jana pia tulizungumza kwa ufupi, lakini mwingine tulimtaja ni Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi, ambaye huyu ana mchango mkubwa, ni mhimili mkubwa katika kundi la matablighi, na ndiyo mwenye kitabu kinachoitwa Fadhailul A'mal. Naomba kuuliza swali serious, nani alishawahi kutoka na matablighi hapa? Au nani alishakuwa tablighi hapa? Naam. Siku ngapi umetoka? Siku tatu. Alifikisha 40 nani? Kitabu Fadhailul A'mal unakijua? Hakuna tablighi asiyokijua kitabu hichi Fadhailul A'mal, ambao asili yake ilikuwa kikiitwa Tablighi Nisab. Mtunzi wake ni Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi. Muhammad Zakaria ni mtoto wa Muhammad Yahya ibn Muhammad Ismail. Hizi Muhammad ni kama vile vyeo, kama vile saa fulani, saa fulani, wenyewe wanaitana hivyo. Kwa hiyo ni Muhammad Zakaria, jina lake ni Zakaria, ni mtoto wa Muhammad ibn Yahya, Muhammad Yahya jina lake ni Yahya, na huyu Yahya ni mtoto wa Muhammad Ismail, jina lake Ismail. Kwa Muhammad Ismail muasisi wa jamaa ya Tabligh na Muhammad Zakaria wakoje? Mtu na mwanae. Muhammad Ismail kaka yake ni Muhammad Yahya, afwan Muhammad Elias kaka yake ni Muhammad nani? Yahya. Tofauti yao ni miaka 15 hao kuzaliwa. Baba yao ni Muhammad Ismail. Kwa Muhammad Ismail, mzee Ismail amemzaa Yahya na amemzaa Elias. Hizi Muhammad tuziache sasa. Ismail kamzaa Yahya na kamzaa na Elias. Yahya kamzaa Zakaria na Elias akamzaa Muhammad Yusuf ambaye ni Yusuf. Umeelewa hapo? Muhammad Yusuf Ndio amiri wa pili wa kundi hili. Muhammad Yusuf ni mtoto wa Muhammad Ilyas. Kwa alipokufa baba, uamiri wa kundi akachukua nani? Mtoto ambaye ndio Muhammad nani? Yusuf. Kwa Muhammad Zakaria ndio mwenye Fadhailul A'mal, na ana vitabu vingi sana. Wasema ana tungo za zaidi ya 100. Ni mwandishi, ni mtu ana kazi kubwa amefanya, lakini ni mubtadi dhallu. Lakini pia tuliona baada ya kufa Muhammad Yusuf, nani alirithi uamiri? Rafiki yake akiitwa nani? In'amul Hasan, ambaye huyu alikuwa ni rafiki wa Muhammad Yusuf, wakisoma wote, wakisuhubiana na baba yao, baba yake Muhammad Yusuf ambaye ni Muhammad Elias. Lakini pia In'amul Hasan tumeona ni nani katika familia? Ni mtoto wa dada yake nani? Muhammad Ilyas. Alipokufa In'amul Hasan akaacha utablighi kwa watu sita. Katika hao ni mwanawe Zubair bin In'am al-Hasan, ambaye alisimama kama vile amiri. Tulitaja jana hawa watu ndio waasisi, ndio mashehe, ndio mamarja, ndio maraji au ndio marja ya hili kundi la matablighi, ndio marja yao. Tumeona kadhalika kwa maelezo yao wenyewe kwa kinywa chake Muhammad Ilyasa, kinywa cha Muhammad Yusuf, kinywa cha Muhammad Zakaria, kinywa cha Muhammad cha In'amul Hasan na wengineo, kina Abul Hasan an-Nadawi. Abul Hasan an-Nadawi pia tulimtaja jana, ambaye huyu ni mwandishi maarufu sana katika kundi la Tablighi. Amefanya tarjama vitabu vingi kutoka katika lugha ya Kiurdu. Tumeona ya kuwa jamaa ya Tablighi anaeleza mwenyewe Muhammad Ilyasa ameipata wapi? Tumeona ameoteshwa. Ameoteshwa wapi? Usingizini alipokuwa wapi? Hijaz. Na akapewa tafsiri ya aya gani? Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Si ndio? Na tukaona Muhammad Zakaria maelezo yake na wengineo kwamba Allah alimtunuku baada kuona dunia yote imerudi katika balaa na fasadi. Kwa Allah akatazama katika ardhi akamchagua nani? Muhammad Ilyasa, ndio akampa hii kazi. Na jana mwisho tumeona dhawabit, vidhibiti vya hili kundi, mabadi, misingi ya hili kundi tumeona jana. Na jana tumeyasoma maneno mwenyewe Muhammad Ilyasa anasema, mimi sikuweka hii dhawabiti kwa kuzivumbua, lakini nini? Utituha, nimepewa, kapewa usingizini dhawabit, kwa ile misingi sita, usulu sita. Kuna misingi sita ambayo kila tablighi atakiwa aijue, misingi sita. Na kuna wakati ni wakati wa bayani, mtu atakiwa abainishe misingi sita. Lakini pia jana tumeona jambo la khuruj, kutoka jamaat. Nikayasoma maneno ya Muhammad Ilyasa katika kitabu hichi Malfudat. Muhammad Ilyasa tumeona jana anaeleza kutoka makundi ni jambo hilo, ni jambo muhimu na lina faida, si ndio? Faida kubwa. Jana tumeyasoma maneno, wengine hamkuwepo sababu kuna muhadhara huko, lakini akaeleza kwamba jambo la kutoka vile wanavyotoka matablighi makundi linawiana wizani yake na nini, na kama vile kutoka kwenda kwenye kitali, yani vitani. Tena akasema kwa upande jambo hili lina daraja ya juu kuliko vita, Na kwa upande mwingine ina daraja ya chini, japo hakutaja katika ile maelezo yake. Na akaisoma aya walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lakini tumeona pia katika risala aliyoandika kwa watu wa Mewat, ambao kule ndo tulisema alikuwa baba yake nani? Mzee Ismail, Muhammad Ismail. Aliishi katika mji wa Mewat. Baada ya kufa mji ule uliingia katika fasadi kubwa, shirki, kuabudu mizimu na mengineyo. Aliwaandikia barua kwenda katika mujtamaa wa Mewat. Barua ikasemaje? Jana tulisema. Ama barua hii tumeiona imenukuliwa katika kitabu Al-Umara'u Thalatha, Al-Umara'u Athalatha cha Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Imam, ambaye ni tablighi, akiwataja maamiri hawa watatu: Muhammad Ismail, wa pili Muhammad Yusuf, watatu Inamul Hasan. Ukurasa wa 392 jana tukayasoma maneno. Akawaambia watu wa Mewat kwamba mujtamaa huu hauwezi ukaonja ladha ya iman mpaka muamke na muamrishe watu watoke waiache miji yao kwa siku ngapi? Kwa miezi mingapi? 4. Na ndio maana matablighi wanakutoka miezi mingapi? 4. Ni lazima watu watoke miezi 4 ili waweze kuonja ladha ya imani. Na ndio maana pale Al-Habibu amesema ametoka siku 3, wewe bado katika matablighi uzingatiwi. Bado watakiwa wanakuhenga henga upate 40 kwanza, baada ya 40 upate ile miezi 4. Wewe ndo kidogo kwenye matablighi waonekana kidume, at least umeonja ladha ya fikra. Ladha ya fikra, wanaita fikra hii. Kwa Muhammad Elias aliqaid, aliweka tahdidi ya miezi 4. Na ndio maana tumesema hawa watu wana hadaa. Kwambia hapana, hakuna tahdidi, huu ni utaratibu tu, kama waweza 20 toka, kama waweza 5 wewe toka. Ule ni uongo, sio kweli. Na sisi hatudeal na hawa. Tumeeleza mwanzo wa muhadhara, hili ni kundi lina waasisi na misingi. Twatazama waloasil hadhihi aljamaa, walioweka misingi ya jamaa ndo tuwatazama. Wenye kundi sio nyinyi. Asili yake ile kundi si la Watanzania, halikuasisiwa humu. Hili kundi asili yake ni huko India, katika markazi inaitwa Nidhamuddin Delhi, si ndio? Sasa waloasisi wameweka misingi. Kwa hiyo hata mkidanganya watu, sababu wale wana hadaa, wameweka misingi, hauwezi kuonja ladha ya iman mpaka upate miezi 4. Ndio maana ala alaqali kuna siku 3. Kwa haya jana tuliyasoma, lakini tukaona misingi, msikiti, kuna mambo ya khuruji, kuna mambo ya jaula, kuna mambo ya kila usiku wa Ijumaa, siku ya Alhamisi kwenda markazi. Haya tumeyasoma jana yote kwenye kitabu cha huyu bwana, naye ambaye mwenyewe aambiwa ati alitaka kulitetea hili kundi, lakini akaandika kwa sababu alikwenda kukaa kule, anasema akafanya bahthi, akaandika ile utaratibu wao. Na wakitoka kuna mutakalimu, kuna dalili, kuna amiri, na wakiongea na mtu kwenye jaula wanamzunguka zunguka kidogo, wanamweka kati. Wote utaratibu wameambiwa. Kwa jana tuliyasoma, naitaka kurejea rejee audio ya jana. Leo kuyarudia ni kazi kubwa tena. Kwa tukaona idhawabiti na misingi yote waloifanya wale mabwana mwenyewe au wenyewe waasisi wanasema ni kashfu. Ni nini? Kashfu ni kitu wamefunuliwa Muhammad Ilyas. Na tumeona pia maneno mazito jana ya Muhammad Isa Al-Mayanishi kwamba hii misingi hii iliyowekwa na kundi hatakiwi mtu yeyote kufanyaje, kuiendea kinyume, kuikhalifu. Hata Muhammad Yusuf ambaye ni mtoto wa Muhammad Ilyasa alikuwa hawezi kukhalifu rai ya baba yake abadan. Na akasema bwana, Na ni wajibu juu ya kila amiri wa kundi hili la tablighi aeke mambo haya nasba ayunihim, mbele ya macho yao, kwamba hutakiwi kuhalifu misingi. Jana kwa ufupi tuliishia hapo, nikasema leo tutasoma maneno ya Sheikh Saifur Rahman ambaye alikuwa ni tablighi huyu Ad-Dahlawi, naye pia alikuwa ni tablighi au Ad-Dihlawi. Anaeleza kwamba bana, hakika hasa Muhammad Ilyasa ile misingi sita kaiba, fikra hasa sio yake. Haya tuliyasema tutayasoma leo ili muone, sio ukajua kwamba masalafi wakorofi bana, watu wanaona hivyo hawa, kila mtu hafai hawa, si ndio hivyo? Watu wana akili hizo, kila mtu hafai, kila kundi halifai, wao ndo wako sawa, wao ndo wasafi, wao ndo watakwenda peponi, wao ndo wana red card. Sisi hatuimbishi na maneno ya watu wajinga. Wengine wana comment kwenye ma YouTube, mkiona hakuna haja ya kuweka ile comment, fute, mseke zile comment zile. Wengine tukisoma vile roho ya umma, kila miji tumejinga, wa a'rid 'anil jahili, kuradi mukhalif, kuradi watu wanaokhalifiana na mwenendo wa Bwana Mtume sallam ni jambo la wajibu. Anune atakayenuna, akasirike atakayekasirika. Na huu ni mwenendo wa nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sio dini ya kunyamaziana. Lakini tuwauliza, hivi nyinyi mwanyamaza kwenye mambo yenu? Hivi wewe waweza nyamaza kama uona mtu anamkurubia mkeo, ana jambo na mkeo, humuelewi, waweza nyamaza? Waweza nyamaza eti? Kwa nini mkeo una uchungu zaidi wataka upambane? Tena waweza shika panga ukaua, lakini anoharibu dini aachiwe. Hivi dini haina thamani kuliko mwanamke? Bali kama wewe una gari yako, ukiona watoto wanacheza karibu na gari yako wanaweza wakachubua rangi uliopaka, waweza kuachia watoto hao? Tafuta na mkwaju watandike. Ndio maana tumesema dini hii imejengwa juu ya misingi mingapi? Miwili. At-ta'sil wa at-tahdhir. At-ta'sil wa madha? Wa at-tahdhir. Lazima uweke misingi. At-ta'sil inaendana na at-tarbiya. Naam. Wa at-tahdhir ndio at-tasfiya. Lazima uweke misingi, ulee kitu, na lazima uweke kitu kitakachozuia ile misingi isiharibiwe. Hata kompyuta zenu mnaika antivirus. Kwa nini? Ili kompyuta isishambuliwe ikaharibika na wadudu. Sasa dini pia yalindwa, na katika njia za kulinda dini miongoni mwa ni jihadi ya kital, jihadi ya da'wa wal bayan. Mtume sallam alikuwa akiona mikhalafa anasimama katika mimbar, anasema fama balu qaumin yaquluna kadha wa kadha wa kadha. Hii sio dini ya kunyamaziana. Umeelewana vizuri eh? Naam. Sasa kabla ya kusema yale maneno niliyosema kuyasoma, nataka nimalizie. Jana nilisema kwa kukosa aibu waasisi wa hili kundi walimzulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi, inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam kana qad qassama awqatahu athalatha, yaqdi ath-thulutha fi baytihi, yaqdi ath-thulutha fi baytihi ma'a ahlihi, والثلث يقضي في إرسال الجماعات للتبليغ، والثلث يخلو أو والثلث يخلو فيه بنفسه.
Anasema Muhammad Zakaria, hakika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliugawanya wakati wake theluthi tatu. Yani wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliugawa mara tatu. Theluthi ya kwanza anaitumia pamoja na jamaa zake nyumbani, wake zake na familia. Theluthi ya pili alikuwa anaitumia kwa kupeleka aljamaat, makundi litablighi, yani kama wanavyofanya wao. Sasa hao tablighi wanasema huu ni utaratibu. Mpaka Muhammad Zakaria amefikia kumzulia Mtume kwamba Mtume sallam wakati wake aliugawa mara tatu, na ile moja ya tatu ilikuwa kazi yake ni kupeleka makundi litablighi. Hadithi gani sasa? Kaipokea nani? Kitabu gani? Hakuna. Wapi bwana Mtume sallam aliratibu makundi msikitini kama wanavyoratibu wao? Kila markaz lazima iratibu makundi yatoke. Lakini huu ni uongo. Na thuluthu, anasema theluthi nyingine ilikuwa Mtume anajitenga, anakaa chemba, kama vile ambavyo pia ukamkuta mtu tablighi akaa pembezoni ya msikiti kule ajilazimisha kulia. Huu ni uongo, ni uongo. Na haya ameyasema au yameandikwa katika kitabu Irshadat wa Maktubat Sheikh Muhammad Ilyasa ukurasa wa 85. Vitabu vyao ambayo mtunzi wake ni Sheikh Iftikhar Faridi. Lakini ikitafutwa hadithi katika mausua alhadithia haionekani hadithi, ni uongo, ili kuwahalalishia watu wao kule kutoka siku tatu, kutoka makundi vile, au miezi minne au siku 40 na kwenda katika misikiti. Hili jambo Mtume alilifanya wapi? Hadithi gani? Sasa maisha ya bwana Mtume kwa wanaosoma kama vile tunayaona, Mtume alikuwa anaishi na masahaba. Mtume alikuwa kazi yake kama kutoa vikundi au kutoa vikosi ni kwenda katika nini? Jihadi fi sabilillah, qital. Lakini inawezekana kwa dhana ile ile kama niloisema, wanaona kwamba kitali zote na jihadi zote na ghazawati zote wao wanaziona mizani yake ni sawa na nini? Na kule kutoka kwao na mabegi yao na masufuria yao na kuzunguka katika miji. Hivi ndio muasisi wao ana dhana hiyo, na bali wanaona kwamba yale kule kutoka kwao kwaweza beba khasais za nini, za ghazawat au zaidi ya hapo, kama tulivyosoma maneno jana, na maneno yapo katika malfudhat Muhammad Ilyas. Lakini qala Sheikh Muhammad Yusuf, ndio maana nilitoa utangulizi ili muelewe tukiwataja hawa. Muhammad Yusuf ni mtoto wa Muhammad nani? Ilyasa, ambaye ni amiri wangapi? Wa pili. Anasema lamma arada Rasulullah, Mtume sallam alipotaka an yashra fi da'wa, kuingia katika da'wa. Sawa? Mtume alipotaka kuingia katika da'wa au kuanza da'wa ila Allah fi duwal almujawara, katika serikali au dola au nchi ambazo ziko jirani. Waraghaba an-nasa fi al-khuruj thalathata ayyam, aliwafanyia watu targhib ya kutoka siku ngapi? Siku tatu. Wana uongo hawa, hawana haya. Uongo ndo kazi yao, hawana haya. Huyu ni Muhammad Yusuf, amiri wa tablighi wa pili. Anasema bwana Mtume alipotaka kuzifanyia dawa au kuingia katika dawa, kuzilingania nchi nyingine zilizokuwa jirani, aliwaraghibisha watu na kuwahamasisha watu watoke siku tatu. Thumma qala lahum, kisha akawaambia, ukhruju ila duwali, nendeni katika hizo nchi, wa'amalu ala dhawi ma amiltum hahuna, na mtende vile mlivyokuwa mkitenda hapa ni huu msikiti. Haya wapi? Hadithi kapokea nani? Kitabu gani? Hakuna.
Hatuoni sisi kwa Bwana Mtume sallam aliwaragibisha watu watoke siku tatu. Nani? Sahaba gani alitoka siku tatu na mwenzie? Kundi gani liliongozwa na amiri gani? Tutajie tu katika sira. Hakuna. Kwa walifikia level hiyo ya kuzua uongo kumzulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waweze kujustify yale ambao wameyazua kwa batili. Faya subhanallah, هل ورد في الحديث النبوي الشريف أنه رغب الناس في الخروج 3 أيام؟ Hivi kweli kuna hadithi yoyote iliyokuja? Wapi? Hakuna. Hakuna kitabu chochote cha hadithi. Naam. Nadhani mengine haya ya kutoka pia yapo, tushayasoma. Haya, leo sasa ndo nitasoma yale maneno ya Sheikh Saif Ar-Rahman ibn Ahmad Ad-Dahlawi. Tumesema huyu alikuwa ni tablighi. Ni tablighi huyo. Tumesema huu tablighi wale vigogo walikuwepo mwanzo. Kuna wengine walitoka huko huko India, huko huko Delhi, wengine waliuacha utablighi na wakaandika ili kutanabahisha sisi tulikuwepo huku, Waajemi wengine, sababu wao waliyaona. Anasema shekhe huyu ambaye ana kitabu chake, kitabu maarufu Nadharatun Abiratun I'tibariya Haula Jamaati Tablighiyya, ukurasa wa 11, kitabu pia kwa soft copy tunacho. Anasema shekhe, inna nisbata hadhihi aljamaati tattasilu bishay'i alkathir li Muhammad Sa'id an-Nursi al-Kurdi الملقب ببديع الزمان أو الملقب ببديع الزمان النورسي. Anasema shekhe, hakika kunasibishwa kwa hili kundi kuna mawasiliano au mahusiano makubwa kabisa na Muhammad Said Nursi Al-Kurdi Al-Mulaqabi, mwenye kupewa jina Badi'i Zaman An-Nursi, akiitwa Badi'u Zaman An-Nursi, aliyezaliwa mwaka 1293 Hijria na amekufa mwaka 1379 Hijria. Wa huwa wadi'u li hadhihi al-usul as-sittati, naye ndiyo mwekaji wa hii misingi sita, allati ikhtaratha jama'atu at-tabligh, misingi ambayo jamaa ya tablighi imeichagua. Wal khuruj lirasail an-nur, sawa al-khuruj لرسائل النور في تركيا كما هو واضح من كتاب حياة بديع الزمان، حياة بديع الزمان وآثاره وإصلاحاته للدكتور سعيد رمضان البوطي الدمشقي. فالشيخ محمد سعيد نورس الكردي الملقب بديع الزمان هو صاحب هذه الفكرة. Anasema huyu shekhe kama ilivyoshuhudiwa kuna rasaili zilitoka, rasaili nur zikiitwa hivyo katika mji wa Turkia, kama zilivyoandikwa au zilivyowekwa katika kitabu kinachoitwa Hayatu Badi'i Zaman wa Atharuhu wa Islahatuhu cha Dr. Said Ramadhan al-Buti ad-Damashqi. فالشيخ محمد سعيد نورسي الكردي الملقب ببدع الزمان هو صاحب هذه الفكرة، hasa ndio mwenye fikra hii. Wa Abu Bakratiha, na ndo kama vile baba wa uanzilishi wa mwanzo wa hii fikra. Wa mujidiha au wa mujiduha, na ndio al-awwal, na ndio aloiweka hii fikra wa mwanzo. La Sheikh Muhammad Ilyas, si Sheikh Muhammad Ilyas kama yazamuhu at-tablighiyun, kama wanavyodai matablighi, wa anna al-fikrata ilhamiyatun, na kwamba eti hii fikra ni ilhamu, ni kama vile kashfu wahyi fulani kapewa katika ndoto. Huu ni uzushi aliouzua nani? Muhammad Ilyas mwenyewe na watu wake, ili kuwadanganya wale watu, kwa sababu walikuwa wanaishi katika mujitamaa wa kisufi, mujitamaa ambao ili uamini jambo mpaka uambie nimemuota nani?
Mtume. Unajua masufu alivyo, kila kitu ndoto. Mimi nimeona mtume ananiambia hivi. Kwa hiyo akaona ili ya watu ni wahuri kwa vile ni masufi haya, ngoja mimi niambie nimeota mtume kanambia kadha. Na wote wakapanga, kwa sababu tumeona utablighi kama kijichama cha familia tu, ukikitazama mfamilia moja hii ni one family imetengeneza yenyewe kijigrupu chake. Kwa ikawa wanasema tu kaota, yeye ndo alochaguliwa, alifikia daraja ya kashfu, alikuwa hivi, alikuwa ana alaka khasa, si ndio? Tuliona juzi ana mafungamano maalum Muhammad Ilyas na Allah. Huu wote ni uongo. Kwa anashuhudia mtu katika wao aliokuwa ni tablighi, huu ni uongo. Wayattadhihu min dhalika aidan, na hilo la wawazi zaidi, anna tasmiyata masajid litabligh, anna tasmiyata masajida litabligh, kwamba kule kuitwa mile misikiti ya tabligh, anna tasmiyata masajida litabligh bin nur, misikiti ya matablighi huko iliko mingi yaitwa kwa nur, Masjid Nur, Masjid Nur, Masjid Nur, Masjid Nur. Anasema Sheikh hili muktabasun min mujid alfikra, hii imechumuliwa sababu Nuris imechumuliwa kutoka huyo muasisi wa fikra. Fa asma'uha mansubatun ilayhi, majina ya misikiti mingi yanasibishwa kwa huyo bwana. Walakin sha'at al-aqdaru an takhmuda hadhihi alharakatu wa tatalasha, lakini Allah au qadari imefikia huko, Allah ametaka na makadirio ya Allah yamekuwa kupotea au kufutika au kufifia hii fikra. Hunaka biturkia, huko Turki, kwa sababu asili yake huyo Muhammad Saidi asili yake ni huko wapi? Uturuki, Turki. Kwa hiyo anasema kule ilififia ile fikra kabla an ta'khudha intilaquha albariza au kabla an ta'khudha intilaqaha albariza alshamila wadhahira, kabla ya kuchukua sasa nukta nyingine ya mwanzo ya kuanzia ambayo ilikuwa iko wazi, hii ambayo imekuja au muasisi wake au aliendeleza ni huyu Muhammad Elias. Inna Sheikh Elias al-Hindi, hakika huyu Sheikh Elias wa India huyu, lamma ata ila al-Hijaz hajan, alipokuja kule Hijaz, tuliona alikuwa na Hijaz aliyekuwa ni mwenye kuhiji, wazairan wa muhajiran, sami'a bihadhihi alfikra, alisikia hii fikra, faktabasaha ila al-Hind, yeye akaichuma na kuichukua na kuinyakua akaipeleka wapi? Hindi. Fafikratun nashaat huna biturkia, anasema hii fikra imeanzia hapa Uturuki. Wanama, na kukua kwake, watararui watatbiq walintilaq hunaka bilhindi, ama kukua kwake na kule kumea na kufanyiwa kazi na kuendelea kwake kumetokea huko Hindi. Kule India kule na Muhammad Eliasa na jamaa zake ndio ambao waliimeesha hii fikra na kuikuza, lakini asili yake hasa hii ni muktabas kutoka huko Uturuki. Nimesema kitabu kinaitwa Nadhratun Abiratun I'tibariya Hawla al-Jama'ati at-Tablighiyya li Sheikh Saif ar-Rahman, ukurasa wa 11. Hapa ndio tunapata kuona kwamba pamoja na madai yote ya uongo kwamba kaoteshwa na kadha, lakini hii fikra hasa muasisi aliiba kule Hijazi, aliisikia akaichukua, lakini ili awadanganye watu wake akawaambia kaota usingizini. Pamoja na hayo yote, iwe imetokea kule imetokea kwake, fikra yote na dhawabiti zote hizi ambazo tumezisema zimekhalifiana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ulienea, watu waliingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Dawa Bwana Mtume alifanya, masahaba walifanya dawa, atabi'un walifanya dawa, atba'u tabi'in, aima wamefanya dawa. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni katika mtu alifanya dawa mpaka ikasimama dola ya Mamlakatul Arabia Saudia.
Dola ya Mamlaka al-Arabia Saudia imesimama kwa kazi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Taalim, mkiona usulu thalatha, qawaid al-arba, usulu sita, anafundisha watu wanakubali Uislamu mpaka ikapatikana dola. Alipoingia makubaliano yeye na Muhammad bin Saud ambaye alikuwa ni kiongozi katika mji wa Dar'ia, hakukuwa na makundi, hakukuwa na utablighi. Wanataka kuwahakikishia watu kama vile dini haiwezi kuenea mpaka watoke makundi kwa makundi. Lakini labda jambo jingine la kuongeza, Sheikh Muhammad Taqiyuddin Al-Hilali ambaye kwa maelezo yake amekaa na matablighi miaka 10 takriban, ana maelezo anatuelekeza na kuonyesha kwamba bwana, vile mnavyoona matablighi wanavyozunguka vile, msikiti huu, yani mji huo huo waweza kuzunguka msikiti huu, msikiti mwingine uko Mazimbu chini huko, mji huo wanazunguka tu, toka huku enda huku, wasafiri hapa enda nchi, wazunguka tu, na akitoka tena miezi minne azunguka humo humo. Hii ni fikra, hii ni fikra ilikuwepo zamani kwa mabuza, alia siri zinafichuka, sababu hawana dawa wanaoifanya matablighi, hawana dawa yoyote wanaoifanya, hawana taalimu wanaosomesha watu, watu wakawa na elimu. Nyie mnaona siku tatu kheri mlioipata siku tatu hii, kama kuna mtu katoka miezi na minne na tablighi hawezi kupata kheri kama hii ya kusoma siku tatu, akaijua aqida ya ahli sunna, akajua kitabu siyam, akaelewa hadithi za bwana mtume. Hii kheri hii utoke na matablighi hata mwaka mzima uwe nao, huwezi kuijua. Ni hayatu sahaba, fadhailu amali, almuntakhab, bas utafundishwa pale Nabii Musa al-Ashari hivi amesema kwamba siku moja kwamba basi. Au yupo mtu alotoka hapa siku 40 kafundishwa jambo gani ukajua? Nani msomi wa matablighi? Tuambieni hao wasomi wa matablighi wako wapi? Twende hapa Tanzania, ni wapi hao wasomi wa matablighi waweza kusomesha watu dini, wako wapi? Wanaokota tumemaliza sana, wasiojijua ndio wanaingiza ingiza mbo. Wako wapi? Nani? Na wakiwa na misikiti wanaibaiba watu wa kuwatolea hutuba kazi. Ile markazi yao 16 mpaka leo haina hutuba hata Ijumaa. Hakuna mtu wa Tanga anaongopea. Markazi ya 16 mpaka leo hutuba ya Ijumaa haina. Hawana darasa lolote hata Ramadhani, hamna hata tafsiri ya Quran. Utaona wako Boraska, wengine wanataka hivi, mara wako Alkhair, wadandia dandia. Hawana elimu. Hakuna elimu, hakuna chochote. Kudanganyana, mavitabu yamefanywa tarjama ya Kiswahili basi wasoma soma uongo uongo kama wa Muhammad Zakaria basi. Anasema Sheikh Taqiyuddin Al-Hilali, inna al-umama as-sabiqa qabla al-Islam kalbarhamiyya والبدية كانوا يتعبدون الله تعالى بالسياحة المجردة. Hawa walikuwa wakimwabudu Allah kwa siaha. Siaha ni kule kutembea katika ardhi. Tena zamani hakuna magari, kwa tembea kwa mguu. Tembea tu, mtu anaweza kutoka hapa akafika India, katoka hapa akafika wapi? Siaha, tembea. Bimaana anna al-insana yajibu alayhi an yufarika ahlahu wa ahibbatahu. Wanamaanisha kwamba mtu ni lazima aache wake zake na vipenzi vyake na nyumba yake. So fikra ya kitablighi. So hii huwezi kuwa na imani kama alivyosema nani Muhammad Ilyas mpaka utoke alal aqalli miezi mingapi? Minne. Utoke ende wapi sasa? Ukasome dini? Sasa wewe ni mjinga. Kimfano kijana kama wewe uko hapa, una elimu yoyote, utoke miezi minne uenda fanyaje? Hakuna kitabu hata kimoja, hata juzuu ya amma ukirudi huijui, sikuisoma wala tafsiri na dawa kufanya hujui. Ile miezi minne umekwenda fanya nini? Kwa ndio ile fikra kwamba ibada ya kutembea, ibada ya nini? Ya kutembea au kutalii.
Hii imeanza wapi? Al-umamu sabiqa. Haya maneno kwa tunasema sisi tuwaonea, wana wenyewe wanachuki na sisi, usione vile. Usione vile wanafanya eti marahimu, matablighi. Chuki sana na masalafi. Sasa masalafi ndio kimbelembele. Cha kuambia watu ukweli na kufichua mambo. Na chuki zao ni dhahiri. Siku moja mimi niwape kisa. Anakumbuka ndugu yetu akisikia maneno Ustadh Adam Riko. Zungumza, kaniomba kwa sura moja au nyingine, kuna baadhi ya masomo tusome pamoja. Basi mimi nilikuwa nakaa mitaa hii ya Duga hapo Komesho pale, kwa watu wanaotoa Tanga Komesho. Pana msikiti pale, mwanzo ulikuwa ni baa inaitwa Casanova. Mtu akanua ule ukumbi wa Casanova ba akageuza kuwa nini? Msikiti. Katika waliokabidhiwa ni matablighi kwa huo jamaa wao. Kwa mimi nakaa karibu na pale. Nikamwambia bwana, hapa kusomea nyumbani ni mtihani. Kwa insha Allah Taala tukimaliza al-asr tukutane pale. Siku ya kwanza tumekaa tusoma. Imamu wake na ni kijana alisoma Boraska mpaka mutawassita, khabith. Yule kijana sisi tushaanza kusoma, akaja, hili darasa hili, hii ni mbegu hii inapandwa, hii mbegu mbaya inapandwa. Hakutoa salamu wala kadha. Akasema kumaliza, nikamwambia assalamu alaykum wa rahmatullah. Haitikii. Naambia tikia salamu kwanza. Naambia tablighi umekuwa mkali hivi leo, kumbe wakali nyinyi eh? Kumbe mwa ex tu uongo uongo waipaka mijusi. Ha? Itikia salamu basi. Nikamwambia, lakini nilimwambia maneno makali. Maneno makali kwa sababu nikaona sasa ameingia kwenye 18. Sasa pana mtu alikuwa swali pale, yule mtu kumaliza kuswali, ustadhi vipi? Ambia yule imam, watu wanasoma dini, unasema mbegu baya, watu wanasoma dini msikitini vipi? Ndio bwana ni ammi sasa anamuyokia vipi? Anaambia huyu tablighi huyu, ni hamwajui hawa, mwaona watu marahimu hawa, waongo hawa, ni watu wa bid'a, wanachuki na ahli sunna, wanachuki na tauhidi hawa. Haya masomo tunasoma tumekaa pembeni watu wawili, mie na huyu, nyie mwafanya harakati ngapi? Msikiti sio wako wewe. Tano wa msikiti sasa tumjua. Lakini huyu anaona sisi ni masalafi tutasoma hapa mbegu gani? Lakini lengo lake labda aona twacheba cheba tuchukue msikiti. Masalafi hatuna shida ya misikiti sisi, namwambia mimi nina msikiti mmejengewa. Msikiti nimejengewa. Naweza kusema msikiti ni mali ya Allah, lakini kama vile mali yangu hakuna mtu yoyote atathubutu kunitoa, na hati zipo kabatini nyumbani. Zaidi ya milioni 50 ndio kuhangaika na msikiti huu. Huu msikiti wako na uchukua papo na uingiza pale papo kwenye ule msikiti wangu. Hawa wanajua ule msikiti wetu. Mimi nitakuja kuhangaika hapa, mimi huyu ni ndugu yangu, somea msomeshe kule kwako. Mwambie hatuwezi kusoma kule. Nyumba ina wanawake na kadha, na huu ni mwezi wa Ramadhani na hivi. Sisi tunakuja hapa tunasoma. Sasa namwambia mimi hapa siondoki sasa. Pua ya mcheza nikamwambia, nikawa bwana. Nimemwambia wazi, simsegee, nimwambia angalia pua inavyomcheza, kile ni kiburi kitupu. Haja salifu. Kanuna namwambia pasuka leo, hapa hatuondoki. Na hizi salamu niliwafikishia jamaa zake wa matablighi wengine wakubwa kabisa. Wakituona sawa wale kushambwana eh. Sasa hawa hamna lolote Sheikh, waongo tu. Ni watu wanachuki. Utachukia vipi watu wanasoma dini? Sisi hatufundishani uganga wala ubida wala usufi, tunasoma kitabu na sunna. Kwa tukisoma usulul fiqh tunasoma mambo ya elimu. Msikitini tumekaa, wewe unachukia vipi? Sasa Wamewaghuri watu, unaona kama vile watu wema. Ndio maana hawa ni watu wamewaghuri watu wengi sana kwa ile hadaa tamwihi waliokuwa nayo ya kinafiki, kujidhihirisha kama vile watu wa dini na kadha. Lakini uongo na chuki na haki. Kwa hiyo tumeona kwamba Sheikh anasema hii fikra ya kutoka kuhangaika katika miji hii ni fikra ya kibarhamia walikuwa nayo watu wakiitakidi kwamba kutoka katika majumba na kuacha nyumba na kuzunguka, wayasihu fil ardi dhata at-tul wal-'ard, urefu na upana, wazunguka huku na huku, mutahammilan kulla ma yusibuhu, hali ya kuwa ni mwenye kubeba mtu na kuyachukua, kulla ma yusibuhu min ju'in wa atsh, njaa na kiu. Na hilo lipo kwa matablighi, wanakula mikate mikavu mikavu. Wewe tazama zile sera zao, yani ile kitu kujiweka na njaa na nini na kadha. Haya ni mambo, fikra hii. Na fikra hii anaendelea kusema mashian ala qadamaihi, tena hali ya kuwa wanajitahidi kwenda kwa miguu yao, la yarkabu illa li dharura, hawapandi mnyama ukipandwa isipokuwa kwa dharura. Hii ndio ilikuwa asili yake huko. Na leo pia kama wanaweza kwenda sehemu kwa mguu, wanakwenda kwa mguu. Uongo kweli? Hivi hebu angalia ni hii fikra. Kwa hii fikra ni ya umati zilizopita, barhamia, fikra ya kuacha majumba na kuzunguka na miji, sio kwa maana ya dini. Hatujaona sisi mtume katoka na kundi lake huyo sallallahu alaihi wasallam, wapi? Au Abu Bakar alipokuwa khalifa, wapi alitoa kundi? Haya, nyinyi nendeni huku kundi hili. Omar wapi mliona? Kitabu gani? Hakuna. Uislamu ulienea haukuenea? Ulienea. Tumeelewana? Wayuqallilu min al-akli, kula kidogo, ndio hayo tunayosema. Vyakula vyao pia vikavu vikavu. Sasa ameendelea kusema waqad fa'ala Budha hadhihi siyaha. Na Budha sasa sikizeni, kuna mabudha wale. Budha pia aliifanya hii siaha, huu kutembea katika ardhi huku. Wahajara zawjahu, akamuhama mkewe, wabnahu, na mtoto wake. Wakana abuhu ghaniyan faham ala wajhi 5 sinina ila an wasala ila shajaratin fi ghayati fajalasa tahtaha وقد ضعف جسمه من شدة الجوع والحر والبرد. Huyu Budha naye hivyo hivyo alifanya. Shasikia wale mabudha, dini ya kibudha pia hii ni katika fikra ya dini ya kibudha, kutembea. Tunaweza kwenda kaa chini ya mti peke yake akafanya fikra akafikiria. Anasema hii pia aliifanya Budha, alikwenda mpaka akafikia kuna mti mmoja akakaa chini hapo, amedhoofika na njaa na baridi na joto yote yamempiga. Wabalagha aljuhda minhu kulla mablagh. Lakini anasema Sheikh Taqiyuddin, Budha hakuathirika kwa sababu alikuwa ana lengo, mpaka alipofikia chini ya mti pale akakaa, na hapo ndo akaona fa inda dhalika balagha muradahu, hapo ndo akafikia lengo lake. Wafataha lahu wafutiha lahu babu alhikma bizamihi, na pale chini ya mti ndo akafunguliwa mlango wa hikma. Sasa kwa alizunguka ardhini, na ndio hivyo tumesema wao wanaona mtu anatoka miezi 4 ana cheo, si ndio? Tulikitaja na cheo chao Kwa maana ile miezi 4 ni daraja, unakuwa kuna vitu unafunguliwa kwa kule kutoka miezi 4, si kwa sababu ya kusoma ilmu au ibada sana, kule kutoka. Kwa aliotoka miezi 4 ana cheo cha juu. Kadiri unavyotoka unapanda nini? Unapanda daraja. Na Budha naye anasema alifikia kuzunguka mpaka chini ya mti alipokuwa dhaifu, kashachoka na njaa na baridi na jua, pale ndio akafunguliwa hikma. Sasa ndio ile kashfu waliokuwa nayo wao, ambao tumeona hata Muhammad Elias alifanyaje, ilimfikia hiyo. Je, kuna mfanano wa siaha ya matablighi na mabudha au hakuna? Hizi fikra za kibudha tu, sio mkadanganya watu. Mtume sijui mitume ilipelekwa kwa watu. Mitume ilipelekwa kwa watu, ndio ilingania watu.
Hilo tukatai. Kwani sisi tulinganii watu? Lakini sisi tunaamini. Tutoka siku ngapi sisi? Ha? Hatuamini. Sisi tukitoka tutasomesha. Tukitoka tuwasomesha watu. Kama hapa tumekaa siku tatu lakini kazi imefanyika, au sio? Kazi si ndogo hii. Wao waweza kutoka nao miaka na mikaka, una maherizi yako. Waweza kutoka na tablighi wa miaka umebakia na herizi zako na fikira zako zile zile. Wangapi watu wanaswalia hawezi kuambia kwa bwana mbona waachia na sunna mtume, hadithi ya Wa'il bin Hujr, wapi? Hawana hiyo. Hataki kumkera mtu. Kwa sababu lengo lao si kumbadilisha mtu akajua dini ya sawa. Wana lengo tu la utalii na kuzunguka ardhini ili wafikie hizo daraja anazozitaka kwa madai yao ya uongo. Anasema wa adraka al-ma'rifata allati kana yabhathu anha, na hapo Budha anasema chini ya mti ndo akayapata yale maarifa aliyokuwa akiyatafuta. Wa hadhihi al-ma'rifa hiya al-jahlu billahi ta'ala. Sheikh Hilaluddin anasema maarifa yenyewe ni ujinga tu. Ndio maana tunasema tablighi wajinga tu, hana chochote. Kimuuliza hivi atakwambia hivi, wajua ukimkinda hoja basi ninyi ndio tunawataka mashehe zetu, kwa hiyo vile mkija kule ili mje tufundisha. Kalio alikuwa na maneno ya kihada hada. Yaani ushamueleza hizi saa basi shekhe ndio wengetoka ukaja ukatufundisha. Sheikh Isa anajua tulikuwa tuna mazungumzo nao pale kiwango. Utacheka ukisikiza. Tunazo sauti hapa. Kunyanye kuku akijamata matata. Sio hivi. Nyie mbona hivi? Kama sufi mbona mimi sio nilikuwa nasoma South Africa ndio shekhe huyo kitablighi wa South Africa. Hapa bwana mazungumzo ya dini kwa watu wajinga. Ya ayuha nasu ibudu. Sauti ipo mpaka tukamwambia sasa mbona hapa ya ayuha nasu kwanza hamzatul wasli waisoma, lakini hamzatul wasli kama ndio waianza kuisoma hiyo ni ubudu, so ibudu. Mbona wajisomea tu ya tablighi wewe? Aya zote yakosea. Hadithi ya bwana mtume ile si hadithi gani shata nikumbusha. Soma kichwa chini. Sasa mwisho shekhe akamwambia jamani haya mazungumzo hata aya na hadithi hatukosoani, kwa kwenye swala tukosoana. Mbona mwenda tu? Wapi wajua wapi kusoma Qur'ani hao? Hawana ihtimamu na ilmu. Sasa huyu ndo kaenda South Africa kusoma, wajiuliza huyu. Kwa hiyo hakuna zaidi ya ujinga. Kila wanaposoma wanazidi ujinga. Sasa kama jana tumeona Muhammad Zakaria anaamini kwamba al-Imamu Abu Hanifa alikuwa amefikia daraja ya kuona yale maji ya udhu mtu anapotawadha anayaona yale maji yale ya udhu yanatiririka mule, mna dhambi za zinaa, mna dhambi mule za upombe, mna dhambi mule za nini. Yana maneno nimeyasoma, au sio? Muhammad Zakaria ndio kiongozi wa kundi, aamini eti Imamu Abu Hanifa alifikia level mtu akitawaza ajua kabisa yale maji. Simamua katika hadithi maji ya kutawaza yanatiririka na madhambi. Kwa Imamu Abu Hanifa anakuona ukitawaza wewe hivi haya maji yale ya dhambi ya zinaa, na tena alikuwa anajua, anasema dhambi kama ni kubwa au ndogo. Sasa huyu ndo Muhammad Zakaria ana ujinga kiasi hichi. Je, hawa ndugu zetu wakizigua na wabondei na wakidigo wanaozunguka huko watakuwa wana hali gani hawa? Na bali tumeona jana, haya maneno yapo huko, sitaki tena leo kurudia, lakini yapo. Tumeona kwamba Muhammad Zakaria yeye mwenyewe amefikia level anajua mawazo ya nyoyo za watu, khatarati alqulub, yani yale yanopita katika moyo wako. Muhammad Zakaria alifikia level anajua wewe wawaza nini. Fikiria hawa watu sasa wamepata maarifa gani? Si ndio jahili kama alioipata Budha? Jinga tu, jinga tu waliopata, jinga. Kwa alikuwa anataka kusema kwamba jamani, huu ni utalii tu wa kibudha na barhamia, msije mkaghuriwa. Tena wanazisoma aya za jihadi za kutoka, hadithi za ribat fi sabilillah, eti wanazichukua wanaziweka katika kutoka kwao.
Mbali baina al-mashriq wal maghrib. Insha Allah taala, leo nimeambiwa pia na wenyeji wetu nitumie muhadhara huu kutoa nasaha kwa kina mama. Kwa niliona tu hii mada kama nikazie maarifa, lakini naiacha. Au nimesema hii ni silsila. Allah akiniafikisha kupata sehemu sasa nyingine ya kusema kwa utaratibu wa kuendelea, tutaanzia hapa tulipoishia, na sehemu inayofuata sasa ni kuichukua aya ile kuntum khaira umma, maana yake ndio kama alivyosema Elias. Alafu baada dhalika tulizungumza jambo la ndoto. Je, kuota? Kwanza mtu akisema kamuota mtume, mtu ambaye hakumuona mtume live atasadikishwa kwa misingi ipi? Wewe ukiniota mimi leo usiku, kesho ukiniota, si umeniona? Unajua kabisa yule Abu Khawla. Masahaba walimuona mtume, wakimuota mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wamemuona. Lakini anayeishi leo, wewe asubuhi kaamka ukaniambia mimi jana shekhe nimemuota mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wewe uone kabisa yule ni mtume, watakiwa vitu gani vipatikane vyote ili ujue kweli jana nimemuota mtume. Sababu mtume alikuwa Mwarabu na Waarabu ni wengi. Sasa kwamba leo taji Arabu moja bedui tu hapo ukatuambia umemuota mtume. Sasa mtume kwa haya wanawachuoni wameeleza, ndio maana sasa muda hautoshi. Haya mpaka tukuthibitishe kweli ulomuota ni mtume. Ehe, je, ndoto ni hoja? Ndoto zaeka sheria? Leo kuna maelezo yake ya wanawachuoni. Wamesema hii mada tutakwenda nayo tukipata fursa, kama ni mwezi mwezi, tukipata wasaa, lakini tuone kwamba hawa ni watu waongo na misingi yao imejengwa juu ya tasawuf, bid'a na uzushi. Si watu wa kupatilizwa wala kuungwa mkono wala kuonewa huruma. Maana vile walivyo sio wa kuonewa huruma, hawa ni watu wa bid'a, wazushi, na wanalingania watu, kwa sababu haya matabu tunayosema haya Fadhail Amal, haya maneno yote kwamba Abu Hanifa alikuwa kadha, ni vitabu viko vya Kiswahili wanasomeshana. Sasa kama wanasomeshana, yani shirki hii kwamba Abu Hanifa alikuwa mpaka maji ya udhu ajua ile ni dhambi ya kadha, na tumeona jana kamnasiki kijana mmoja, acha kuasi wazazi wawili wewe, kwa kumtazama tu kwa vile atawadha tu akajua haya maji ni madhambi ya uququl walidain. Tumeona Abu Hanifa mpaka anamuomba Allah, ewe Allah, uslubni hadhihi alquwa, niondolee hii nguvu, mimi nayajua madhambi ya watu na aibu za watu. Sasa hebu angalia haya maneno anayanukuu Muhammad Zakaria. Hebu angalia jamani, hii si shirki. Hawa watu wa kuonewa huruma ama tablighi hao? Hao ni wa kuonewa huruma hao. Wajua wenyewe wapole, wenyewe wataratibu, wenyewe wana ugomvi na mtu. Abu Hanifa ana nguvu hiyo mpaka muomba Mola amuondolee. Ni uongo tu, sio kama ni kweli. Kwa sababu matablighi katika madhhabu ni Hanafi, na wana ghuluu kwa Abu Hanifa kuliko chochote. Kwa wamefika ghuluu ya hali ya juu. Kwa Abu Hanifa akija hapa, mfano ndo yupo hapa, kila anayetawaza akimtazama ajua huyu afanya masturbation dhambi zake zile, huyu azini dhambi zake zile, huyu ala riba dhambi zake zile, huyu muongo dhambi zake zile, huyu jana kaka kufanya ya, Abu Hanifa amekuwa anajua ilmu al-ghaibi sasa. Kwa hiyo naona kama nilivyosema, mada hii kitu kilichoniamsha kidogo kuanza mada hizi, kama nilivyosema juzi, ule ujasiri wa kipumbavu waliokuwa nao sasa matablighi, eti wataka minakasha na masalafi. Ukiona sehemu pana masalafi hata vijijini vijijini waja tukamnakasha. Sasa inaonekana kama vile watu wali kama vile waliwasahau, hawakupatilizwa.
Sasa watakiwa wapatilizwe sasa. Na mimi naahidi kuwapatiliza. Najua haya mambo wanayasikia hizi audio hizi zingojua zaisha kwenye magrupu yenu tu. Zawafika hizi. Na tutawapatiliza sana. Allah tuwafikishe tu, vitabu vyao vipo vya Kiurdi na vya Kiarabu. Abul Hasan Nadawi amefanya kazi kubwa ya kufanya tarjama. Kikubwa tu ni kwamba vingi havipo madukani vikiuzwa, lakini katika soft copy mitandao vipo. Ima mtu anaweza kuwa navyo katika soft copy au akaweza kuprint, lakini vitabu vyao vipo na huu uozo wao tulounukuu upo ndani ya vitabu vyao. Inshallah tuweke hapo kwa leo. Allah tuwafikishe kuendelea na mwendelezo huu ili tuweze kuijua zaidi hakika ya kundi hili. Naktafi bihadha kwa mada hii. Nimeambiwa niende mpaka saa 3 hivi ili kuwasubiria wengine wamalize mihadhara huko. Kwa hiyo sasa hapa nitaingia nasaha kwa wakina mama. Sawa sawa? Lakini si maana wakina baba waondoke.